Utabiri wa hali ya hewa unatajwa kuwa mwongozo katika taifa lolote lile duniani ambao unaweza kuleta maendeleo na pia kusaidia kuepukana na majanga mbalimbali endapo utatiliwa maanani na utakuwa wa uhakika.
Picha zetu za satellite zinatuonyesha uwepo wa mawingu yakiendelea kusogea kuelekea ndani ya nchi yetu. Mpenzi mtazamaji, viashiria vya mvua vinaonekana katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu. Pamoja na hayo, tunatarajia kuwepo na mawimbi makubwa katika ukanda wa pwani yetu ya bahari ya Hindi.
Sheria namba 2 ya mamlaka ya hali ya hewa inatajwa kuipa nguvu mamlaka hiyo kusimamia masuala yote ya utabiri hapa nchini.
Kwa wale ambao wana vituo vya hali ya hewa, utakapokuwa unapima hizi taarifa za hali ya hewa, taarifa za hali ya hewa haziruhusiwi kutoka nje ya nchi bila kupitia mamlaka ya hali ya hewa. Mamlaka ya hali ya hewa ndio ambayo kisheria imepewa jukumu la kubadilishana taarifa za hali ya hewa kimataifa katika mtandao wa dunia wa shirika la hali ya hewa duniani, lakini pia kwa makubaliano yoyote ambayo yatakuwepo, mamlaka ya hali ya hewa ndio ambayo inaweza kubadilishana taarifa za hali ya hewa. Kwa hiyo wadau wote ambao watakuwa na vituo vya hali ya hewa watapima taarifa za hali ya hewa hapa nchini, wataruhusiwa kuzitumia taarifa hizo kwa ajili ya shughuli zao maalum ambazo zimeacha wakaweza kuwa na hivyo vituo, lakini pia watawasilisha taarifa hizo katika kanzidata ya taifa ambayo iko mamlaka ya hali ya hewa. Na mamlaka ya hali ya hewa ndio sasa ambayo inaweza kuwa na kibali cha kuweza kubadilishana taarifa hizi za hali ya hewa kimataifa.
Siku chache zilizopita, mamlaka hiyo imetoa taarifa za kuwepo kwa mvua kubwa katika maeneo ya kanda ya magharibi, kanda ya kati, nyanda za juu kusini magharibi na pwani ya kusini.
Nikianza na maeneo ya kati kwa maana ya mikoa ya Singida pamoja na Dodoma. Mvua katika maeneo haya zinatarajiwa kuanza wiki ya kwanza na wiki ya pili ya mwezi Novemba. Na mvua hizi zinatarajiwa kuwa ni za juu ya wastani hadi wastani. Mvua zitaendelea kunyesha katika kipindi cha msimu na zinatarajiwa kuisha kati ya wiki ya pili na wiki ya tatu ya mwezi Aprili mwaka 2020.
Mvua hizi zinaelezwa kuwa ni za msimu wa Novemba 2019 hadi 2020, ambapo taasisi husika zinatakiwa kujipanga ili kukabiliana na madhara yanayoweza kusababishwa na mvua hizo.
Kutokana na athari zinazoweza kujitokeza katika sekta mbalimbali, management ya maafa inashauriwa iweze kutoa taarifa kwa wakati kwa wakazi wa maeneo hatarishi karibu na mito na yale tambarare, maeneo ambayo ni ya mabondeni, kupitia ngazi zinazohusika. Waweze pia kujiandaa kukabiliana na uharibifu ambao unaweza kutokea. Uwezekano wa mafuriko na uharibifu wa miundombinu katika maeneo mengi unatarajiwa. Hivyo tunashauri kwamba mamlaka za miji ziweze kuchukua hatua stahiki kuimarisha miundombinu ya maji safi na maji taka, kuimarisha miundombinu ya barabara kwa maana ya ile mitaro na madaraja, ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza athari ambazo zinatarajiwa kulingana na utabiri huu. Sekta ya afya. Mvua za msimu ambazo zinatarajiwa kuwa nyingi katika maeneo mengi ya nchi zinaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko yanayohusiana na maji. Hivyo sekta ya afya inashauriwa kuchukua hatua stahiki ikiwa pamoja na kutibu maji kwa maana ya kuweka dawa zile za kuzuia wadudu kwenye maji, lakini pia kuzuia na kuharibu yale mazalio ya mbu pamoja na kudumisha usafi wa mazingira ili kuhakikisha kwamba basi hatua hizi zinasaidia kupunguza athari katika sekta ya afya.
Katika taarifa hii ya mvua kubwa, sekta ya kilimo, wanyamapori, wafugaji, wavuvi, afya na maji wanapaswa kujipanga kutekeleza majukumu yao kwa ufasaha. Mfano, afisa kilimo awashauri wakulima kulima mazao yanayoendana na mvua nyingi. Wafugaji nao Wapewe maelekezo ya namna ya kuhifadhi chakula cha kutosha na kuepuka kupeleka mifugo yao malishoni. Hii ni kwa sababu ya unyevunyevu mwingi uliopo ardhini ambao unaweza kusababisha maradhi ya kwato kwa mifugo yao.
Tunashauri pia kwamba wahusika katika sekta hii waweze kuandaa na kusambaza viuatilifu vya kutosha kwa wakati ili kukabiliana na ongezeko la wadudu waharibifu mashambani na kwenye maghala ya hifadhi ya chakula kulingana na hali hii ya mvua nyingi ambazo tunazitarajia. Tunatarajia ongezeko la maji katika mabwawa. Hivyo ongezeko hili litaweza kunufaisha matumizi mbalimbali ikiwemo uzalishaji wa umeme. Kwa upande wa madini, wachimbaji wadogo wadogo wanashauriwa kuwa makini, kwani ongezeko la maji katika udongo linaweza kusababisha maporomoko ya ardhi au maji kujaa kwenye migodi. Kwa hiyo ni vizuri wakachukua tahadhari. Wakazi katika maeneo ya mito yenye historia ya kujaa maji na kuleta mafuriko wachukue pia tahadhari mapema, wakishirikiana na taasisi na mamlaka husika katika maeneo yao. Uwezekano wa mafuriko na uharibifu wa miundombinu katika maeneo mengi unatarajiwa. Hivyo tunashauri kwamba mamlaka za miji ziweze kuchukua hatua stahiki kuimarisha miundombinu ya maji safi na maji taka, kuimarisha miundombinu ya barabara kwa maana ya ile mitaro na madaraja ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza athari ambazo zinatarajiwa kulingana na utabiri huu. Sekta ya afya. Mvua za msimu ambazo zinatarajiwa kuwa nyingi katika maeneo mengi ya nchi zinaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko yanayohusiana na maji. Hivyo sekta ya afya inashauriwa kuchukua hatua stahiki ikiwa pamoja na kutibu maji kwa maana ya kuweka dawa zile za kuzuia wadudu kwenye maji. Kutokana na athari zinazoweza kujitokeza katika sekta mbalimbali, management ya maafa inashauriwa iweze kutoa taarifa kwa wakati kwa wakazi wa maeneo hatarishi karibu na mito na yale tambarare, maeneo ambayo ni ya mabondeni, kupitia ngazi zinazohusika. Waweze pia kujiandaa kukabiliana na uharibifu ambao unaweza kutokea. Wajiandae pia kukabiliana na uharibifu wa mali, maisha ya watu pamoja na miundombinu.
Katika kuhakikisha sekta hizo zote zinatekeleza majukumu yake kwa usahihi, vyombo vya habari vinatajwa sana kuhusika hapa, na hivyo kutakiwa kuwa tayari wakati wowote wanapoitwa ama wanapopewa taarifa hizo wazitoe kwa wakati ili majanga mbalimbali yaweze kuepukika kwa wakati.
Kwa upande wa vyombo vya habari, tunashauri kwamba vyombo vya habari viendelee kufuatilia na kusambaza taarifa sahihi za mienendo ya hali ya hewa na mirejeo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inakusisitiza kuangalia tabiri wanazozitoa, kuzifanyia kazi ili uweze kujipanga vyema kuepuka madhara ambayo yangetokea ikiwemo hasara na hatimaye kulipeleka mbele gurudumu la maendeleo la taifa.
Mvua nyepesi katika maeneo machache.